Kwa mara ya kwanza natoka chuo kuja kwenye kazi ya uandishi wa habari, nilifanya kazi kwa muda mrefu. Baadaye nikapata mshahara ambao ni mdogo, sio mkubwa sana, ila kwa mimi kwa mara ya kwanza niliona ni mkubwa sana. Shilingi 120,000. Nikaenda kupanga chumba kwa miezi 2, alafu nikaongezea tena, kisha nikanunua na godoro nikatandika chini, maisha yakaanza. Baada ya hapo nilianza kutembea mdogo mdogo nikiweka malengo ya mbeleni. Hatimaye malengo yangu yalikuwa kwamba baada ya miaka 3 mbele ninunue shamba kubwa la eka 5 nipande miti ya mbao ambao wanasema miti ni mali na miti ni utajiri.
Kwanza mimi sikumbuki mshahara wangu wa kwanza niliutumia kwa kufanya nini. Na kama sikumbuki kwa maana sina system maalum ya kusema kwamba eti nikipata mshahara mwisho wa mwezi nitenge kiasi kadhaa kwa ajili ya chakula, nitenge kiasi kadhaa kwa ajili ya nauli, nitenge kiasi kadhaa kwa ajili ya mambo mengine. Nachokifanya mimi nikipata mshahara na nikinunua tu kama ni unga ndani nimejaza, nikihakikisha kama kila kitu kipo ndani, basi hivyo vingine vinavyotumika sielewagi natumia vipi.
Kwa mara ya kwanza kabisa nilikuwa nimeshanuia kwamba siku nikipata mshahara wangu wa kwanza nitaweka 10% ya sadaka, na kweli hilo nililitimiza. Though miezi ilivyokuwa inaendelea sikuweza kutimiza, lakini sio mtu wa mashopping manini, hapana. Kwa hiyo mshahara wangu unaweza ukaisha bila mpangilio maalum, au sometimes ukawa umeisha kwa mpangilio maalum. Though mimi sio mtu wa bata kabisa, yani siwezi kwenda eti nikala bata la kutosha na mshahara wangu, kesho asubuhi nikiamka roho inauma.
Ndo kwanza nimemaliza chuo, kwa hiyo bado sasa hivi nipo katika kujitolea. Matarajio yangu ni kwamba nikiingia kwenye ajira moja kwa moja, mshahara wangu wa kwanza kwanza nitahakikisha nawafurahisha wazazi wangu kwanza. Nitawanunulia kitu ambacho nitaona hiki kitawafurahisha wao, kwa sababu wao ndo wamenilea, wamenitunza kwa muda wote huo na ndo wamelipa ada, kwa hiyo lazima niwafurahishe. Lakini kuna kiasi nitakitenga kama asilimia 15 ya huo mshahara, nitawapa watu ambao hawajiwezi kabisa, na wao wajisikie kama kuna watu wanawafikiria, ili na wao siku moja hata wakija kufanikiwa wawakumbuke wenzao ambapo wapo katika hali ya chini. Vile vile huko mbele baada ya kuendelea na ajira, natarajia kuingia katika ufugaji.
Mimi kwa upande wangu, kitu cha kwanza ninapopata mshahara wangu kuwa nina listi ambayo nimeiandaa ya mambo ambayo natakiwa kuyafanya ya muda mfupi na ya muda mrefu. Kama ni maswala ya muda mrefu kuyatekeleza, huwa nikipata ile pesa kuna kiasi ambacho nakitoa nakiweka pembeni. Lakini pia kama ni maswala ya muda mfupi, huwa ninajikomiti kwamba kwa mwezi huu nataka kufanya kitu fulani na fulani. Kwa hiyo unakuta ile pesa kiasi nachukua naweka pembeni, lakini kwa matumizi ya kawaida, kwa hiyo ninaandaa vitu au nanunua vitu kwamba kwa matumizi ya mwezi mzima nitatumia labda chakula kiasi fulani, hela ya nauli kiasi fulani, kwa hiyo kila kitu ninakuwa ninakipanga pembeni. Kwa hiyo kwa kuwa hivyo kila ninachokitimiza kwenye ile listi yangu pembeni huwa ninatiki kuona kwamba nimeshatimiza mpaka sasa hivi nimetimiza jambo fulani na fulani na bado limebaki jambo lingine kwa ajili ya kulitekeleza. Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyofanikiwa kwa upande wangu.